Leo tunaendelea na darsa yetu katika darsa linalosema fawaidul calcium lisihati dimaghi. Lau kama itakosekana calcium damil mutaayin, inawezekana mtu akawa hazbani. Imewekwa wazi ya kwamba maadini ya calcium ina ushirika mkubwa mno katika aina zote za hatua zinazopatikana katika chembe-chembe zinazopatikana katika ubongo wako, kwa sababu maadini ya calcium yana uwezo wa hali ya juu katika kupangilia zile khalaya alasabia, lakini wa qudratiha ala takyifi alhaikali, maadini ya calcium yanatengeneza uwezo wa kutengeneza haikal. Lakini tafiti mbalimbali zimeweka wazi zikabaini, ikiwa kama mama atakuwa amesibiwa na infection yoyote katika kiwango cha maadini ya calcium, tena maadini yenyewe ya calcium yakapungua fi mukhiha, katika ubongo wake huyo mama, fasaufa yataaradu aljaninu litakhallufi alaqili, basi hata mtoto yule ambaye kwa sasa yupo tumboni ana hatari ya kuwa ni mtoto mwenda wazimu, atazaliwa ni mtoto mwehu, ndo maana yake, au anadumaa, anakuwa ni mtoto ambaye akui. Kwa hiyo haya maadini ni muhimu sana, ndio maana ni vizuri sana mtu awe anapata ushauri wakati mjamzito, ale nini, aache nini, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ya maadini katika vyakula vingi, na kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Diwan Yusuf Diwan fi ilmi fiziyai lqurani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu atujalie manfaa kupitia katika darsa zetu biidhnillahi lkarim. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono, tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa yetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika ilmi alfiziyai alquran, katika maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran.
Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa yetu katika maarifa ya sayansi ya Qur'an, na inshallah tunaendelea katika darsa linalosema fawaidul calcium lisihati dimaghi, kwa maana faida ya madini ya calcium katika afya ya ubongo wa mwanadamu.
Naam.
Kwa sababu lau kama itakosekana calcium damil mutaayin, kwa maana calcium yenye chembe chembe za madini ya iron zikakosekana katika ubongo wa mwanadamu, inawezekana mtu akawa hasbani hasbani, mwehu mwehu, mjinga mjinga. Tunakwenda sawa?
Tayib.
Na nielewa wewe mzee Ali? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Tunasema ittadaha anna alcalcium musharikun raisiyun au asasiyun fi kafati marahili tatwiri khalaya almukhi, wadhalika lianna alcalcium lahu qudratun faiqatun ala tanzimi alkhalaya alasabiya wa qudratiha ala takyifi alhaikali walwadhifi likhalaya almukhi. Wataalamu na watu wenye maarifa katika ilmu ya fizia wanasema ittadaha, imewekwa wazi au iko wazi, anna alcalcium, ya kwamba maadini ya calcium adami almutaayin, ndio tunaikusudia hapa musharikun raisiyun, ina ushirika mkubwa mno sana sana, au asasiyun, au ina ushirika ambao bila shaka ndio msingi wa hali ya juu, fi kafati marahili tatwiri khalaya almukhi, katika aina zote za hatua zinazopatikana katika chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wako. Tunakwenda sawa hapo? Kama jinsi ambavyo tulivyoona katika darsa zilizopita ya kwamba robo tatu ya chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, robo tatu ya kiwango cha chembe chembe hizo zinapatikana katika nini? Ubongo wa mwanadamu. Basi kadhalika hizi khalaya, kwa maana imefahamika ya kwamba calcium ni mshirika mkuu au kadhalika ni mshirika ambaye bila shaka ndiyo nguzo katika nguzo ambazo zinazoonyesha tatwiri khalaya almukhi, kupita katika hatua mbalimbali katika zile chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Hapo tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Awadhalik, na kufanyika kwa hayo, lianna alcalcium lahu qudratun faiqa, kwa sababu maadini ya calcium yana uwezo wa hali ya juu ala tanzimi khalaya alasabia, katika kupangilia yani zile khalaya alasabia. Tukizungumza khalaya alasabia, maanake tunazungumza zile alusbunat, kwa maana neurons ambazo zinakuwa katika mfumo wa umeme, sawa, yani zile chembe chembe ambazo zinashughulika katika masala ya neva, mishipa ya fahamu na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Hii sasa inafanya uwezo mkubwa maadini ya calcium adamil mutaayin, Calcium ambayo ina chembe chembe za maadini ya iron, lahu qudratun faiqatun ala tanzimi alkhalaya alasabia, ina uwezo mzuri tena uwezo ulio imara kabisa katika kupangilia mfumo wa chembe chembe, hasa katika mfumo wa al-usbunat. Tunakwenda sawa? Kwa zile neurons ambazo zinakwenda sambamba na masala mazima ya nini, ya neva au mishipa ya fahamu, sawa? Lakini wa qudratiha ala takyifi lhaikali, na kadhalika maadini ya calcium yanatengeneza uwezo wa kutengeneza haikal. Haikal manake ni umbo ya zile nini, chembe chembe zenyewe. Tunajua kama katika mwili wa mwanadamu zipo chembe chembe zina maumbo yake, na ndani ya zile chembe chembe kuna adharat, kuna atom, sawa? Na katika zile atom kuna vitu vinavyoitwa elektronatu saliba na kuna elektronatu mujiba, sawa, ambapo ndani yake kuna sumaku, sio, ambayo inatengeneza umeme. Basi mwanadamu anapata afya, anakuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini walwadhifi li khalaya almukhi, maadini ya calcium pamoja na kwamba miongoni mwa kazi zake ni kuhakikisha umbo ya chembe chembe zinabaki kuwa salama, lakini vile vile maadini ya calcium yanahakikisha chembe chembe hizo katika ubongo wa mwanadamu zinafanya kazi zake vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiyajua haya bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Utasema Mola wetu haukuumba haya bali kwa batili tu, la bali umeyaumba haya kwa sababu watu waweze kumsoma vizuri mwanadamu na wamjue aliyoyafanya haya katika mwili wa mwanadamu, ya kwamba annahu wahidun la sharika la, ya kwamba ni mmoja wa pekee, hana mshirika katika uumbaji wake katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Waqad awdahat hadhihi dirasat, lakini tafiti mbalimbali zimeweka wazi zikabaini annahu, ya kwamba kilichobainika katika tafiti hizo, idha kanatil ummu tuani min khalal fi nisbati lkalsium almawjudi fi mukhiha athnaa fatrati lhamli fasawfa yataaradu ljaninu litakhallufi laqli au tawajudi. Tunakwenda sawa hapo? Wanasema waqad awdahat hadhihi dirasat, darsa mbalimbali, tafiti mbalimbali zimebainisha zikaweka wazi. We mzee, unanielewa? Zimeweka wazi nini? Annahu, ya kwamba idha kanat lummu tuani min khalal fi nisbati lkalsium, ikiwa kama mama atakuwa amesibiwa na infection yoyote katika kiwango cha maadini ya calcium, maadini ya calcium yakapungua yakawa yapo chini, mama yoyote akiwa katika mazingira ya hali ya namna hiyo, tena maadini yenyewe ya calcium yakapungua, fi mukhiha, katika ubongo wake huyo mama, basi hatari inayokuja akiwa athnaa fatrati lhamli, katikati ya zama zile za ujauzito, akiwa mtoto yupo tumboni, lakini na yeye mama amepungukiwa na maadini ya calcium, fasaufa yataaradu ljaninu litakhallufi laqili, basi hata mtoto yule ambaye kwa sasa yupo tumboni ana hatari ya kuwa ni mtoto mwenda wazimu, atazaliwa ni mtoto mwehu, ndo maana yake. Kupungua kwa maadini ya calcium hasa katika dimaghi, katika ubongo wa mama, hii ina hatari ya kusababisha mtoto anayekuja kuzaliwa anakuwa nani? Anakuwa mwenda wazimu, mwehu, ndio maana yake. Lakini kadhalika utawajud au anadumaa, anakuwa ni mtoto ambaye hakui. Ukimtazama ukaambiwa huyu mtoto ana miaka 8 ukubali, unaona kama ana miaka 2 hivi, ndiyo jinsi walivyo. Sasa huyu inakuwa mashakili yalianza kwa mama toka zama za ujauzito wake. Kwa hiyo ikawa katika maadini ya kalsiamu damil mutaayini yakawa madogo, basi ikapelekea kuathiri mtoto aliye tumboni, akawa ni mtoto ambaye hana akili sawasawa, au akawa ni mtoto ambaye hakui kimakuzi, yani anadumaa, ndiyo maana yake katika mazingira kama haya. Kwa hiyo haya maadini ni muhimu sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ya maadini katika iddatu Al-at'ima, katika vyakula vingi. Tunakwenda sawa? Katika vyakula vingi yanapatikana madini ya calcium. Kwa mfano ukitumia sana dagaa, yanapatikana madini ya calcium, sawa, kwa kutumia dagaa. Madini ya calcium unaweza kuyavuna kwa kutumia nyama ya kuku, lakini kuku mwenyewe utoe ngozi, usile na ile ngozi. Kuna watu wanakula ngozi zile, unaharibu we mzee. Inatakiwa unatoa ngozi ile alafu unakula nyama, na ule mfupa usiutafune, na hasa yakiwa hawa dawajini hawa wa Kichina, mabroiler hawa, achana nao, yani kula tu ile nyama, mfupa usitafune. Sasa kuna watu wanatafuna mpaka mfupa wenyewe. Kemikali nyingi sana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii sasa, iwapo kama mwanamama atakuwa mjamzito lakini amepungukiwa na madini ya calcium damil mutaayin katika ubongo wake, hii itampelekea mtoto atakayezaliwa naye atakuwa ni mwenda wazimu, ni chizi, ndio maana yake, awitawajud, au atakuwa ni mtoto ambaye hakui, anadumaa. Mtoto ana miaka 9 ukimwangalia kama ana mwaka mmoja na nusu, ndio anavukua hivyo katika mazingira kama haya. Ni kwa sababu mama alipatwa na tatizo la alkhalal fil calcium, fi nisbati calcium, kwa maana infection katika kiwango cha calcium kimepungua, kikaathiri na mtoto aliye tumboni kwake katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika vile vile tatizo la huyu mtoto kuathirika linaweza likazidi kuwa kubwa kutokana na ziada ya mapungufu makubwa ya madini ya calcium katika mwili wa mama. Ndio maana ni vizuri sana mtu awe anapata ushauri wakati mjamzito, ale nini, aache nini, anywe nini, aache nini, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa achunguze, atafiti anachokula, sio unajilialia tu, umepata muogo unakula tu. Ah, wewe muogo una nini? Anasha, wanga, si ndio? Haya, wewe mwili wako unataka wanga wa nini ili ukusaidie nini? Natengeneza glucose, si ndio? Utengeneza glucose upate nini katika mwili wako? Unakula tu mzee. We mzee unakula tu karanga tu, unatafuna tu karanga, eh? Ukiulizwa unaweka nini katika mwili? Ah, nataka nishibe tu. Na mnazo kweli? We nani kakwambia maneno hayo? Sawa. Kwa hiyo watazdadu lisabatu taban lihajmi naqsi, sawa. Tunasema na inazidi nini kinachozidi? Tatizo au ule mtihani kutokana na kiwango cha mapungufu ya madini ya calcium. Yaani mapungufu yakiwa makubwa na matatizo yanakuwa makubwa kwa mtoto atakayezaliwa. Yakiwa madogo na matatizo yanakuwa madogo kwa mtoto atakayezaliwa. Wallahi ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mola wetu, haukuyaumba haya kwa upuuzi na mchezo au batili. Ya Rabbi, tunakuomba tunusuru na utulinde kutokana na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahar. Anasema Allah, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi na zile tofauti za usiku na mchana. Usiku unakuja, mchana unaondoka, usiku unaondoka, mchana unakuja. Mwenyezi Mungu anasema ni ishara kwa watu wenye akili salama wanaotafiti mambo. Kisha akasema hao watu wenye akili salama wanaotafiti mambo ni watu wa namna gani? Ni wale ambao alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, ni wale ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu hali wamesimama na wengine wamekaa na wengine ala junubihim, sawa, wamelala. Haya, wakiwa wamelala wanafanyaje? Allah anasema wayatafakkarun, yatafakkarun, sio yufakirun, yatafakkarun, sawa. Tafakkara, yatafakkaru, tafakkuran. Ye mmesoma sarfa mnaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ukisikia yatafakkarun, maanake wanatumia muda vizuri kutafiti fi khalqi samawati, katika uumbaji ule wa mbingu na ardhi na viumbe wa nani, wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho anasema subhanaka ma khalaqta hadha subhanaka faqina adhaba annar.
Batila.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo sasa, hii inatokana tunasema watazdadu lisabatu, na inazidi matatizo taban li hajmi naqsi, ukifata ule ukubwa wa tatizo alladhi tuanihi lummu, ambao tatizo hilo limemsibu mama, min ansari lkalsium, kutokana na mapungufu ya kiwango kikubwa cha madini ya calcium damil mutaayin, kwa maana calcium ambayo yenye madini ya iron biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Na mwisho kabisa tuseme Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Na kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Diwan Yusuf Diwan fi ilmi fiziyai lqurani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu atujalie manfaa kupitia katika darsa zetu biidhnillahi lkarim. Na mwisho niseme ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, basi tunakuomba Mola wetu thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mwalimu, tumeweza kunufaika na kufurahia somo hili, na kwa kweli tunaendelea kupata faida nyingi sana ya calcium katika ubongo wa mwanadamu.
Tayib.
Swali langu mimi litakuja hapa kwa swala zima la mwanamama pale ambapo anapopungukiwa calcium katika ubongo, inapelekea moja kwa moja kwa athari aliyoipata kwa muda mrefu, ikapelekea hata kile kiumbe kilichopo tumboni, namaanisha mtoto, kikapata madhara.
Kikapata madhara.
Sasa swali langu liko hapa kwa mwanamama.
Tayib.
Tunaona kuna wanamama ambao tayari wenyewe wana muda mrefu, tuseme hawa wehu ambao wako majalalani, mitaani, sawa, hawa tayari wanakuwa washapata wendawazimu wa muda mrefu, ni matahira kwa muda mrefu, lakini unapokutana na wanamume wakazana, lakini watoto wakawa wanazo akili na wanakuwa na utimamu mkubwa sana.
Sahih. Wakazaa wanazo akili.
Je, hii inatokana na nini pia?
Sahihi, swali zuri sana.
Naam.
Ni kweli wapo baadhi ya watu ambao wanakula kabisa majalalani, ni wehu, lakini wanazaa watoto wazima tena wenye akili sawa sawa. Hili linatokana na nini? Ndio swali la msingi.
Naam.
Majibu yake yanakuja hivi. Yule mama, kwa maana kwanza ifahamike kitu kimoja cha msingi, sio kila yule ambaye anayepatwa na wenda wazimu maana yake amezaliwa akiwa hivyo. Hii kitu kwanza ieleweke. Kuna mwingine anazaliwa mzima kabisa, anakuja kupata uenda wazimu baadaye, ima kwa maradhi, kwa kuugua sana.
Tayib. Naam.
Kwa mfano, kuna maradhi ambayo yanaweza kuharibu akili. Yapo maradhi mengi sana, miongoni mwake kuna vitu vinavyoitwa al-kharsi. Hii kharsi huwa inaleta athari katika kishrati dimaghi, katika gamba la ubongo, na ikiathiri katika lile gamba la ubongo, basi lile gamba linatengeneza utandu. Likitengeneza utandu, huyu mtu atapatwa na vitu viwili, ima asiwe ni mtu anayekua, kwa maana atadumaa. Cha pili, ima avurugikiwe kiakili, awe ni mtu ambaye akili hana.
Kiakili.
Maana akili na ubongo ujue ni vitu viwili tofauti
Naam.
Mmoja katika wasemi anasema kupatikana kwa kichwa fi kulli jasadin, wujudu rasi fi kulli jasadin, yani kule kuwa kichwa kipo katika mwili wa yoyote katika wanadamu
Naam.
ni kitu dhahiri. Imma wujudu alaqil shay'un yuradu bihi niqash, ila kuwepo na akili ndani ya hicho kichwa chenyewe, hapo ndo panahitaji maswali mengi, zimo kweli? Lakini kichwa kuwa kipo kipo tu, lakini akili zipo, hapo ndo panahitaji niqash, munakasha lazima uje sasa hapo, zimo kweli humu?
Tayib. Naam.
Sasa yurafu aqlu lmari fi awsati lkalam. Watu wa balagha wanasema ukitaka kujua akili ya mtu mtazame mazungumzo yake, ndio unajua sasa huyu zimo au hamna kitu humu.
Hazina.
Tunaye tu kama mtu lakini hamna kitu humu.
Sawa sawa.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo sio kila unayemwona jalalani manake kazaliwa hivyo. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, inawezekana akawa amezaliwa kutokana na madhara ya mama, lakini yeye kutokana na vyakula alivyokuja kula, calcium ikawa iko vizuri, Ameathirika kiakili, lakini calcium iko vizuri katika mwili wake. Maana yake huyu sasa naye akipata mtoto atapata mtoto salama, mtoto mzuri kabisa, wala hana shida kiakili na kifikra katika mazingira kama haya. Kwa sababu gani? Unajua tunasema huyu mtoto anapata madhara kutoka kwa mama. Madini ya calcium ndio ambayo yanayofanya damu itembee vizuri.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Na tuliona calcium na magnesium zinapeana shifti, tuliona eh? Kwa maana calcium inavuta nje, magnesium inavuta ndani.
Ndani.
Ndio tukaona kuna vitu vinavyoitwa nadhahatul qalb, mapigo ya moyo, ni kwa sababu ya calcium na magnesium.
Moyo na magnesium
Calcium inavuta ndani, magnesium inavuta nje, ndio pakapatikana.
ndani.
Na katika kila kiungo chenye sifa ya adhala, chenye sifa ya kuwa msuli, basi calcium na magnesium zinafanya kazi kwa pamoja. Yaani kila kiungo ambacho kinaweza kikatanuka na kusinyaa, basi hapo calcium na magnesium zinafanya kazi kwa pamoja. Ndio maana unaona kunapatikana kitu cha namna hiyo.
Sawa sawa.
Sasa kwa kuwa huyu mama ana tatizo la kuwa na madini ya calcium kuwa ni madogo, maana yake hata mifumo ya damu inayopelekwa kule katika mwili wa huyu mtoto itakuwa pia ni midogo vile vile. Na kama tulivyoona damu ndio inabeba hewa ya oxygen. Sawa? Kwa sababu ndani yake kuna vitu anaita hemoglobin. Hemoglobin ndio inabeba hewa ya oxygen na ndio inafanya wewe ubaki kuwa salama.
Oxygen. Tayib.
Na chakula cha ubongo, ubongo unahitaji ipatikane oksijeni ya kutosha, upate na glucose ili ubongo uwe na nguvu, uwe vizuri.
Sawa sawa.
Glucose haina sukari eh? Kuna fructose, glucose, amylose, nyie mnajua eh? Sasa vitu vya namna hiyo. Sasa kwa hiyo kwa kuwa huyu sasa calcium imepungua, maana yake sasa kiwango cha oksijeni kwenda kwa mtoto ni kidogo. Maana yake kiwango cha lishe kwa namna inavyotakiwa ile glucose itakuwa ni kidogo, lazima kiathiri katika ubongo wa huyu mtoto, kwa sababu yeye huyu mtoto bado hajaweza kuhimili ile mikiki mikiki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo atapata madhara kwa ajili ya madhara yaliyotoka katika mwili wa mama.
Sawa sawa.
Na ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu hakuzaa, hakuzaliwa, kwa sababu ingekuwa kazaa au kazaliwa angerithi vitu fulani kutoka kwa aliyemzaa.
Sawa sawa.
Sasa Mungu gani anaweza kuwa katika mazingira kama hayo?
Hakuna.
Anakuwa ana mapungufu katika hali. Kwa hiyo sote tunarithi kutoka kwa wazazi wetu, tunarithi kwa baba, tunarithi kwa mama. Hata ukiangalia zile mfumo wa chromosomati, chromosomes, utakuta kuna 20 na ngapi? 24 kwa baba na 24 kwa mama. Lazima urithi tu. Ndio unapata ilmu aljiniyat, mambo ya genetics ya sasa katika vitu vya namna hiyo. Nafikiri nimeeleweka. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Shukran sana. Allahumma amin.
Naam, nafikiri nimefahamika vizuri.
Asante.
Inshallah. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono.
Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.